Tumalize.
Mimi nasoma katika kitabu cha Ezekiel sura ya 2 kuanzia mstari wa 3. Anasema, akaniambia, mwanadamu, na kutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi, walioniasi mimi, wao na baba zao, wamekosa juu yangu, naam hata hivi leo. Na wana hao wana nyuso zisizo na haya, na mioyo yao ni migumu. Mimi nakutuma kwa hao, nawe utawaambia, Bwana Mungu asema hivi, nao kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia, maana ni ndio nyumba ya kuasi hao. Hata hivyo watajua ya kuwa nabii amekuwako miongoni mwao.
Amen.
Kwa hiyo mimi nasema kwamba haya uliyoyafanya ukukosea, kwa sababu ukaribiaji haujaanza kwa watu wa nje, kwanza umeanza na mimi hapa. Kwa hiyo mimi nilipokuwa nikikosea kosea, nilikaribiwa mbele ya watu wote, wanafahamu tu wote, watoto wanafahamu nilikaribiwa.
Eh, kweli baba.
Kwa hiyo Biblia inasema katika Timotheo wa kwanza 5:20, afanyaye adumuye kutenda dhambi umkemee mbele ya wote, ili na wengine waogope.
Adumuye umkemee mbele ya wote.
Kwa hiyo mimi nasema alikuwa anafanya ni kazi ya upendo kumrudisha Christina kwenye zile hekima za Nabii Tina,
Bitina.
ili angalau arudi kwenye kamstari. Alikuwa anaheshimika kwa vile alivyokuwa, alikuwa anaheshimika.
No.
Lakini kwa sababu kuna watu wanaweza kukupotosha kwamba hey, alikuwa anateswa na mume wake, anafanya hivi. Kwa hiyo unasikiliza yale makelele ya watu, basi inabidi ukimbie na wewe ukashtaki. Yeremia, nisisahau, Yeremia pia alishtakiwa kujumlisha wachungaji na manabii waliungana wakaenda kwa mfalme wakasema tumshtaki huyu mtu anastahili kufa. Kwa hiyo mtu wa Mungu hawezi kushtakiwa au kuuawa isipokuwa wameshirikiana na wanadini. Kwa hiyo mimi niseme kwamba bado injili ya Mungu simama nayo. Mimi mkeo nakupenda, sikupenda kwa sababu ulinioa, si nakupenda mrefu au una rangi gani.
Itahubiriwa tu.
Mimi nilikupenda kwa sababu umesimama katika kweli. Kwa hiyo simama tu.
Amen.
Nimepata madhara, mtoto wangu hayupo, umefungwa mara kadhaa, nimesimama, hali yangu sio nzuri ya kiafya, ya kwako sio nzuri, lakini simama. Bora ufe ukiwa umesimama katika haki kuliko ufe ukiwa unalewa kilabuni.
Amen.
Asante sana. Nishukuru Mungu kwa ajili ya maneno ya mke wangu, na nianze na ile aliyomalizia mwishoni kwamba kimsingi walioko gerezani asili wote hawajafungwa kwa ajili ya neno la Mungu.
No.
Wanaouawa, wanaokufa hawajafa kwa sababu ya neno la Mungu. Kwa hiyo hakuna shida yoyote kama tutakufa kwa ajili ya neno la Mungu, tutafungwa kwa ajili ya neno la Mungu, hakuna shida yoyote. Lakini nimefurahishwa pia moja ya maandiko aliyoyasoma kwamba mwanadamu nakutuma kwa watu wanaoasi, inawezekana wakasikia au wasisikie, ila tu jambo moja, wao wamesikia au hawajasikia, watajua nabii alikuwapo wakati huo.
No. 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 No.
Kwa hiyo si lazima wasikie, sio lazima wapokee, lakini watakuja kujua nabii alikuwako wakati huo.
No. No. No.
Nimetiwa nguvu sana na maneno yako mchungaji, maneno ya mke wangu hapa, na nasikia kusimama kama nabii wa Mungu tena na tena, ambaye iwe dunia itasikia au haitasikia, mpaka leo nafahamu wanajua nabii amekuwako Tanzania.
Amen. No. Amen.
Lakini pia watakuja kusema kitu cha ajabu ambacho pengine niongeze kidogo tu ni kwamba hao watu wanao search kwenye mitandao, kuna ka program fulani ambako ukisearch jina la mtu huwa kanakusanya data mbalimbali kutoka kanaitwa
No.
Anaitwa Copilot.
Copilot. Ukisearch Mbarikiwa ni nani, ni watu wa Google, ni robot, lakini kanakusanya kwamba ni mhubiri aliyeko Tanzania, ni mtu anayeng'aa kutoka gizani,
Ni tunu.
No.
ni mtu ni tunu ya taifa, hapotoshi, hageuki, ni mtu aliyenyooka.
Amina. Yes.
Ikiwa hata roboti wanaweza wakawa nafahamu, kwa sababu hizo ndio data za milele na milele.
No.
Hata roboti wanaweza wakawa nafahamu Mbarikiwa ni mtu aina gani.
No. No.
Natiwa moyo kikubwa, mimi sionei mtu, Sina chuki na mtu, sina uadui na mtu, na kwa sehemu kubwa nisemacho nasukumwa na upendo wa hali ya juu sana kutaka mtu huyu apate faida ama anufaike.
Naam. Naam. Ndio. Naam. Amen.
Kwa hiyo hizi tafsiri nyingine zitakazotokea na mtu akaamua kufanya lolote, sitakuwa wa kwanza.
Ndio. Naam.
Walikuweko waliouawa, waliofungwa, walioteswa.
Naam.
Mwanangu ameuawa kwa sababu hiyo, sitakuwa wa kwanza. Lakini nimalize tena kwa kuwashukuru wote ambao mmejumuika.
Naam.
Nyingi sura nyingine, najua off camera tutazungumza na kufahamiana kwa mapana.
Naam. Amen.
Mungu awabariki sana, asante sana.
Amen. Amen.
Barikiwa.